Ebana, ni aje vipi shwari? Hii hapa ni East Africa Radio ambayo unaisikiliza. Mimi naitwa Shineda himself au Shineda Infos on Instagram. Big shout to you ambaye umechukua muda wako kulike, kucomment na kusubscribe YouTube channel yetu ya East Africa Radio. Umefanya hivyo ili wa kwanza kupata update zetu pale ambapo tunazipandisha. Sasa hivi tunaruka na story ambayo inamuhusu producer muziki wa Bongo Flava Mr T Touch ambaye ameshare bonge moja la ujumbe kuhusiana na rapper Chidi Benz kutaka kumfanyia fujo na kumpiga na kuhatarisha usalama wake zaidi. Mr T Touch kwenye huu ujumbe ameeleza kuwa chanzo cha Chidi Benz kutaka kumfanyia hayo yote akiwa na kundi lake la wahuni, ametumia neno genge, ni kumnyima shilingi 50,000 baada ya kukutana kwenye show ya Zuchu ambapo Chidi Benz alimwomba shilingi 50,000 Mr T Touch na T Touch akagoma kumpa. Baada ya hapo Chidi Benz akawa anamtolea maneno machafu Mr T Touch, alafu Mr T Touch akawa amevumilia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Mara ya nne Mr T Touch anaeleza kuwa alishindwa kuvumilia, akawa anamjibu naye Chidi Benz, kwa akawa wameshindwa kuelewana kimaneno, akawa anatupiana maneno pale. So nanukuu huu ujumbe ambao ameuandika Mr T Touch ambapo anasema ikitokea amepata tatizo lolote kiusalama, kuanzia muda huu unapoona hii posti, atakuwa anahusika Rashidi Makwiro almaarufu kama Chidi Benz na genge lake la wahuni, kwa sababu wamenifuata zaidi ya mara 4 au mara 5 kutaka kunifanyia fujo na kunipiga, lakini walishindwa kutokana na jinsi mazingira yalivyokuwa. Kuna siku kulikuwa na show ya Zuchu Mlimani City, ilikuwa ni mahaba ndindindi. Hii ndio ilikuwa sababu ya kile kinachoendelea sasa kati yangu mimi na yeye. Tulipishana kauli na Chidi Benz kwa sababu ya yeye kunifuata zaidi ya mara 3 akiniomba nimpatie 50,000, na nilipokataa zaidi ya mara 3 alitoa maneno machafu. Raundi ya 4 ambayo mimi nilikuwa naelekea toilet, baada ya hapo tulitupiana maneno. Kibinadamu nilishindwa kuvumilia kuona mtu ambaye namjibu zaidi ya mara 3 kwamba sijabeba pesa anaanza kunitolea majibu mabaya. Nadhani hiyo ni sababu amenitafuta sana kunifanyia fujo, yeye akiwa na wenzake zaidi ya 6. Leo wakati natoka ofisini Sinza Palestina, nimeona wakiwa wamesimama kwenye kijiwe fulani karibia na Palestina hospitali. Baada ya mimi kupita walinifuatilia, nadhani walinifuata taratibu, lakini kwa sababu nilikuwa natembeza gari kwa kasi kidogo walishindwa kunifikia. Kozi wao walikuwa na bajaji na palikuwa hapana foleni ya kutisha. So niliweza kupita nikafika sehemu ambayo nilikuwa naenda, lakini sio mara moja wala sio mara mbili huyu mtu ananitafuta na lengo lake kubwa anataka kunidhuru. Nashtaki hapa kama ni ukurasa wangu ambao kila mtu anaweza kumpa taarifa mwenzie kwa sababu ya hii posti, lakini pia ikiwa ni kama sehemu ya mimi kujiweka salama kwa sababu nimeshindwa kwenda polisi usiku huu kutokana na kilichotokea, so sina amani ya kunitosheleza. Kwa hiyo ikitokea chochote kibaya juu yangu, anayehusika ni Rashidi Makwiro maarufu kama Chidi Benz. Nimefanya hivi sio kwa sababu nashindwa kumdhibiti, kumpiga au kufanya kitu chochote, bali naomba sheria ishike mkondo wake, kwa sababu nimesikia ni mtu ambaye anajihusisha na vilevi vikali. Pia inasemekana kwamba anatumia madawa ya kulevya, japo mimi sina uhakika, lakini nipo hapa kwa ajili ya usalama wangu binafsi. Huu ndo ujumbe mrefu ambao ameuandika producer Mr T Touch kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea kati yake na rapper Chidi Benz. Tumejaribu kumtafuta Mr T Touch kwa njia ya simu, kwa bahati mbaya hajaweza kushika simu yake ili atoe maelezo zaidi kuhusiana na hichi kinachoendelea, kwa sababu watu wengi wamekuwa na maswali zaidi kwamba kwa nini hata singeenda kwenye vyombo vya sheria kama polisi kutoa taarifa kwa haraka, au labda kulikuwa kuna sababu nyuma yoyote kutokana na hii kinachoendelea. Labda huenda kisa sio shilingi 50,000 ambayo amekataa kumpa, kwa sababu kuna personal issues nyuma zilitokeaga kati yake na Chidi Benz, lakini hajaweza kushika simu yake, ila tutaendelea kumtafuta kupitia hapa hapa East Africa Radio. Cha msingi usicheze mbali na mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter, kote tunapatikana kama East Africa Radio. Tutaendelea kutoa update kuhusiana na hili sakata la Mr T Touch pamoja na Chidi Benz. Wewe pia una comment gani? Unaweza ukashare hapo chini kupitia YouTube ya East Africa Radio.